Hujambo na karibu katika mfululizo wa makala maalum ya mgahawa. Biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu ni miongoni mwa matukio mabaya yanayotajwa kudhoofisha ustawi wa mwanadamu hapa duniani. Makala yetu ya leo itaangazia namna biashara hii inavyoathiri makundi mbalimbali ya jamii na itaongea na wadau wa kupambana na kuzuia biashara hii ikiwemo wahanga.
Kwa kweli nilikuwa nafanya lile tendo, lakini nilikuwa nafanya roho inaniuma mpaka niliamka usiku nikawa nalia.
Jina langu ni Adela Tilia, karibu. Inakadiriwa watu takribani 50,000 wamegundulika kuathiriwa na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu katika nchi 148 duniani. Nusu ya waathirika hawa wanatajwa kutumika katika biashara ya ngono na asilimia 38 wakilazimishwa kufanya shughuli ngumu na zenye ujira mdogo. Kundi la wanawake na watoto linatajwa kuathirika zaidi kwa asilimia zaidi ya 500, huku wavulana wakibeba sehemu kubwa ya kundi hilo. Hali mbaya ya uchumi, tatizo la umaskini na migogoro vinatajwa kuchangia kuwaweka watu wengi katika hali ya hatari na hatimaye kuingizwa kwenye biashara hii. Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi zenye matukio ya usafirishaji haramu wa binadamu, ambapo takriban Watanzania 618 wamesafirishwa nje ya nchi kupitia biashara haramu ya binadamu. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Jumanne Sagini, anafafanua hali ilivyo kwa Tanzania.
Zaidi ya watu 618 walibainika walikuwa wamesafirishwa kwa ajili ya kutumikishwa nje ya utaratibu kwenye mazingira ambayo yanaonyesha dalili za utumikishwaji, idadi ambayo sio nzuri.
Bi Jamila Daudi, ambayo sio jina halisi, ni msichana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 22. Jamila ni miongoni mwa wahanga wa biashara hii haramu ya binadamu. Yeye aliingia kwenye biashara hii kwa hiari yake, lakini hakutambua kama anaelekea kwenye mtego wa biashara haramu.
Siku hiyo ya kwanza nilipofika Uturuki nikalala. Kesho yake asubuhi akaniambia tuende saloni. Kurudi akaanza kuniambia nivae vinguo vifupi, vinguo vya uchi, nipige picha. Ananichukua video, anarusha huko kwenye magrupu yao huko, ananiweka status kama kuna wanaume watanipenda. Nikashangaa, jamani, mbona niliambiwa kuna kazi ya hotelini? Viweje leo mimi nije kufanya kazi ya kujiuza? Siku ya kwanza ndo akanitafutia mteja. Kwa kweli nilikuwa nafanya lile tendo, lakini nilikuwa nafanya roho inaniuma mpaka niliamka usiku nikawa nalia.
Watu wengi walioathirika na biashara ya usafirishaji binadamu waliingizwa bila kufahamu. Mara nyingi mchakato wa kutafuta na kusafirisha watu hawa hufanywa na watu wa karibu, ikiwemo marafiki, ndugu na jamaa. Wakala hawa hushiriki katika ufadhili wa safari, pasi za kusafiria na gharama nyingine muhimu. Hii hupelekea kuongezeka kwa uaminifu baina ya wakala na wahanga.
Niliambiwa niende Uturuki. Kwenda Uturuki naenda kwenye kazi ya hoteli ambayo ni hoteli ya Mtanzania. Nikakubali, nikatoa pasipoti yangu kubwa, nikagongewa visa. Siku ya kusafiri ikafika, nikafatwa asubuhi asubuhi na mkaka mmoja hivi ambaye ndo anayemsaidia huyo dada kumsafirishia wadada wa kwenda huko Uturuki. Baada ya kuanza safari nikafika Uturuki kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 10 ndo nakuja kukutana na huyo bosi hapo uwanja wa ndege, amekuja kunipokea. Tukatoka pale tukaenda nyumbani. Alinipokea vizuri kweli, nikakaa mara ya kwanza, ya pili, nikapelekwa saluni, nikatengenezwa vizuri.
Kwa mujibu wa takwimu za Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na dawa za kulevya na uhalifu, UNODC, inatambua kuwa Tanzania ni mwanachama wa mikataba ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu na kuwa imekuwa ikichukua hatua madhubuti kupambana na uhalifu huu kwa kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu pamoja na kuwashtaki washukiwa wa vitendo hivi, ambao wamesema sababu ya kuongezeka waathirika wa kundi hili ni pamoja na kuongezeka kwa wahitaji wanaopenda kuwatumia waathirika hawa, hususan katika baadhi ya nchi ambazo biashara hii imeshamiri. Kauli ambayo inaungwa mkono na Bwana Godfrey Mpandikizi, mkurugenzi mtendaji wa shirika linalopambana na usafirishaji haramu wa binadamu na msaada wa kisheria nchini Tanzania.
Wengi wanasema ni hali ya umaskini katika kaya, umaskini nyumbani. Mwingine kwa mfano ameshindwa hata kusoma, hana uwezo wa kusoma, anasema sasa nitakaa hapa nafanya nini? Ngoja nitafute wenzangu tukaende mbele kwa mbele huko na nini. Kwa sababu mtu anadhani kwamba akipelekwa labda Dubai kule atakuja atapata hela nzuri, atakuja kuwa ananunua magari si na nini. Lakini tumeona madhara ya kule ambayo yanajitokeza. Wasichana kule analia, mwingine anasema si hata kama mimi naweza idea kupata mtoto kweli kwa hali nilionayo sasa hivi.
Mbali na usafirishaji wa nje, Tanzania inatajwa kukabiliwa na usafirishaji wa ndani, huku wasichana wadogo wakihusishwa kwa ajili ya kazi za ndani. Kukua kwa biashara hii hapa nchini kunaelezwa kuchangiwa na uwepo wa sheria zenye mapungufu ambazo hazitoi adhabu kali kwa watuhumiwa pale mtu anapotiwa hatiani. Hata hivyo, katika kupambana na biashara hii, serikali ya Tanzania imeweza kufanya mabadiliko ya sheria hii.
Mwaka huu imeweza kufanyia mabadiliko tena makubwa ambayo sasa hizi usafirishaji haramu mtu akikamatwa anaweza kafungwa mpaka maisha sasa hivi. Sisi tuna ile faini milioni 2, milioni 1 sasa hivi hapana. Hizi pia faini imeongezwa mpaka milioni 200 na kifungo cha maisha. Ni adhabu kali kweli inatolewa. Kwa hiyo unaona kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina commitment.
Katika jitihada za kuongeza mapambano dhidi ya biashara hii, Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la kupambana na dawa za kulevya na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu UNODC huadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na biashara hii. Siku hii ambayo huadhimishwa Julai 30 kila mwaka hubeba ujumbe mahususi wa jamii za kimataifa kwa kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na hali halisi ya biashara hii duniani kote. Kwa mwaka 2022, maadhimisho ya siku hii yalibebwa na kauli mbiu iliyogusa matumizi mabaya ya teknolojia kama chanzo kimojawapo kinachochangia kukua kwa biashara hii na kuathiri maelfu ya wanawake na watoto. Nape Nnauye ni waziri anayehusika na masuala ya habari, teknolojia na tehama hapa Tanzania. Anaeleza nafasi ya teknolojia katika mapambano dhidi ya biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu.
Wako wahalifu wanaotumia mabadiliko hayo ya maendeleo katika TEHAMA katika kufanya uhalifu wao. Moja ya kundi ni hili linalofanya biashara ya binadamu, human trafficking. Teknolojia imetengeneza mifumo mingi sana ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kufuatilia nyendo za wahalifu. Teknolojia kokote inakotumika inaacha alama, iwe ni kwenye simu, kwenye email, kwenye social media accounts. Tukipata ushirikiano kutoka kwa waathirika, teknolojia ina uwezo wa kumnasa mtu yoyote.
Uelimishaji zaidi juu ya matumizi salama ya internet na mitandao ya kijamii unaweza kusaidia kupunguza hatari ya watu kuwa wahanga wa usafirishaji haramu kupitia mitandao. Ili kulinda watu, inahitaji kulinda majukwaa ya kidigitali dhidi ya wahalifu.
Tumekuwa na operesheni nyingi sana za elimu. Tulikuwa na operesheni ya futa delete kabisa, sambaza mchongo na sio uongo, kuonyesha kwamba katika mtandao tunaweza kuwa na fursa nyingi sana. Ikitumika vibaya, ndio hapo sasa watu wanaingizwa kwenye biashara haramu, ikiwemo hizo za kusafirisha watu. Na mamlaka ya mawasiliano nchini itaendelea kutoa elimu mashuleni, kwenye vyombo vya habari, barabarani, mtaani, kuhakikisha kwamba fursa zilizoko ndani ya mtandao zinatumika vizuri na sio vibaya.
Pamoja na uwepo wa taarifa mbaya ya usafirishaji na unyonyaji kwa watu mbalimbali wanaosafirishwa kwenda kufanya shughuli za kujikwamua kimaisha, si kila anayekwenda nje ya nchi yuko hatarini kuingia kwenye biashara hii. Bwana Furaha Dimitri ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Komhesa linaloendesha utafiti wa utambuzi kwa wasichana na wanawake waliowahi kwenda kufanya shughuli mbalimbali nje ya Tanzania katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Anaeleza uzoefu wa wasichana wengi waliowahoji na shirika lake na namna mifumo ya kisheria inavyoweza kutumika katika kusimamia sekta hii.
Kazi za ndani ni fursa ambayo ikisimamiwa na kuratibiwa vizuri inaweza kuwasaidia mno. Kwa mfano, serikali ya Philippines imeingia mkataba na serikali ya nchi mbalimbali. Msichana wa Kiphilippines Haendi kufanya kazi mpaka mkataba umesainiwa ndani ya nchi yake na umesimamiwa vizuri na agent ambaye anajulikana. Wana maagent nchini kwao, wana maagent ndani ya hizo nchi ambako wale wasichana wanaenda, na ndio atapokea na atasimamia shughuli zao. Kwa hiyo mkataba wao uko straight na anafanya kazi kama mfanyakazi mwingine, kwa sababu mifumo iko sawa. Kwangu naona sio kitu cha kukipoteza, badala yake ni kukiboresha na kukitengenezea mfumo kwa ajili ya hawa wadada kuweza kwenda kufanya kazi bila kuathiriwa. Kwa Tanzania bara walio wengi hawana mikataba, lakini kwa Zanzibar wengi wana mikataba, walau maagent wao wanajulikana, lakini hii mikataba bado haizuii unyonywaji wa wasichana wakiwa kule nje.
Yawezekana kusiwe na magonjwa ya moja kwa moja, lakini wahanga wa matukio haya wamekuwa wakiishi na msongo wa mawazo ambao hupelekea kujidhuru wao wenyewe au kudhuru wengine. Bwana Edward Mwenda Mseke ni mwanasaikolojia, anaelezea namna ya kutoa msaada kwa kundi hili lililoathirika na biashara ya usafirishaji wa binadamu.
Jambo la kwanza, tuwatafutie au tuwape msaada wa kisaikolojia. Tusiwanyanyapae, tusiwaseme vibaya, tusiwaone kama wamekutana na bahati mbaya na vitu kama hivyo, au tusiwaone kama ni watu ambao walikuwa na tamaa na vitu kama hivyo. Tuwaonee huruma, lakini pia tuwatie moyo kwamba kwenye maisha huwa inaweza ikatokea changamoto kama hiyo ambayo yeye amekutana nayo. Lakini jambo la tatu, tuwatafutie msaada wa kisaikolojia ambao unaweza ukawasaidia kuweza kufanyiwa ushauri wa kisaikolojia au counseling, pamoja na kwamba wataweza kurudi kwenye hali yao ya kawaida.
Kuongezeka kwa biashara hii hapa nchini kama ilivyo kwenye mataifa mengine duniani kumepelekea serikali ya Tanzania kuja na mpango kazi wa kitaifa wa miaka 3 wa kuzuia na kukomesha biashara hii. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Jumanne Sagini anatuelezea.
Kufanya marekebisho ya sheria na kuweza kuanzisha kosa la kujaribu kutenda kosa lolote linalotajwa kwenye sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu ambalo awali halikuwepo, na hivyo kutoa mwanya kwa wahalifu kuachiwa huru. Lakini pili, kuwajengea uwezo wa watekelezaji wa sheria. Takriban maafisa 1183 tangu mwaka 2018 wamejengewa uwezo wa kielimu na mbinu za kupambana na uhalifu huo.
Hadi hapo makala hii maalum ya mgahawa haina la ziada. Jina langu ni Adela Tilia, mtayarishaji na mtangazaji. Usikose makala nyingine, tafadhali endelea kufuatilia Wasafi FM.